Endelea kunikunjia sura tu, lakini ndo kama nilivyokwambia, hakikisha kesho ukija hapa hicho kidevu kinakuwa kama mgongo wa chura. Mwe, sitaki kuona hata kindevu kimoja. Hakikisha unanyoa hizo ndevu Kitundu, usitake kugombana na mimi. Ila madam bwana, una idea za kiuonevu. Yaani mimi mara ya kwanza nilikuwa pamoja na wewe, lakini saizi naona kama ni uonevu fulani hivi. Kama unawaambia wanafunzi wakanyoe ndevu, ni bora wanyoe wote tu, wote waje na vipara. Sasa umemng'ang'aniza Kitundu tu, ndiyo ndevu zake ni mbaya, hata mimi mwenyewe sizielewi. Lakini sasa kwa nini Kitundu tu moja kwa moja? Kwa nini Kitundu wakati Sam naye ana ndevu? Kama wanyoe ni wanyoe wote. Aha, wewe ndo msemaji wa darasa eh? Eti we binti Kalomongombole, wewe ndo msemaji wa darasa, si ndio? Maana sijaona mtu mwingine alopinga swala la Kitundu kwenda kutoa ndevu. Wewe ndo mtu wa kwanza kupinga Kitundu aende akatoe ndevu. Sasa nataka uniambie, hizi ndevu za Kitundu wewe una kazi gani nazo? Mimi sijasema kwamba nina kazi nazo. Hizo ndevu kama uyoga wa msane mimi nizipeleke wapi? Sina kazi nazo, ila mimi nilikuwa nasema katika wanafunzi kusiwe na upendeleo. Yaani mmoja inaonekana yeye ndo ana makosa makubwa kuliko wenzake, wakati wote wapo katika hali sawa. Wote wana ndevu. Kama anaenda kutoa ndevu Kitundu, basi Shemtoi naye akatoe hayo masharubu, na huyu Sam pia naye atoe ndevu. Wote watoe ndevu. Baby, umewaona hawa eti wanataka na mimi nitoe haya masharubu yangu kweli? Usiyatoe baby, usitoe. Hayo mimi ndo yamefanya nikupende. Usithubutu kuyatoa.
Wewe naye Karunde, kama unakosaga mada za kuongea ni bora ukae kimya. Sio lazima ushoboke darasani uonekane unajua kuongea sana. Wewe unalazimisha mimi nikatoe ndevu wewe kama nani? Madam mwenyewe kasema ndevu zangu zinavutia, ni very expensive. Wewe unataka mimi nikazitoe kama nani wewe? Kitundu ndo anapaswa kutoa ndevu tu peke yake.
We usinitaje. Jikaze mwanangu. Mbona unashindwa kujikaza mwanangu Sam? Wewe ni mwanaume unajua. Ijapokuwa ni mweupe lakini wewe ni kidume, jikaze. Oh, kweli unashadadia mwanaume mwenzako aende akanyoe ndevu? Eh? Mkaniza kwangu nyewe mnazionaje? Ndevu zimekaa kituristi hizi. Expensive shit. God damn it. Capitalistic. Ni wivu tu hapa na pale. Darasa zima mnanichukia, mnataka nikatoe ndevu zangu.
Watoe wote, watoe ndevu, moja moja.
Kwani nyewe mnanitaka eh? Hebu tulieni kwanza, nyamazeni. Mimi bado nipo na yule Karunde, msemaji wa darasa. We Karunde, bado hujanipa jibu sahihi. Nataka uniambie, hii mindevu ya Kitundu wewe una kazi nayo gani? Kwa nini unaitetea isitolewe? Ko, huyu mwalimu bado hajanielewa. Madam, mimi sijasema kwamba hizi ndevu nina kazi nazo. Sina kazi nazo hizi, mimi sizitaki, sizielewi toka day one. Na darasa zima linajua mimi ndo mtu wa kwanza kuzikataa ndevu za Kitundu. Wanaelewa. Mimi sizitaki, nizipeleke wapi? Mi ndevu kama matawi ya mnavu. Mimi nilikuwa nasema hivi, ufanyike usawa. Kwa kuwa wanaume wote darasani hapa wana ndevu, watoe wote, kila mtu atoe ndevu zake ili Kitundu asijisikie vibaya. Sikiliza wewe msemaji wa darasa, kwanza punguza ujuaji. Umesikia eh? Upunguze ujuaji kwa sababu hujui chochote wewe. Wewe mtoto mdogo sana. Sisi ndo tunajua matumizi ya ndevu. Kuna ndevu afu kuna takataka, uchafu. Hizi za Kitundu ni takataka, ni uchafu. Ndio maana mimi nataka utolewe. Ni takataka hizi. Lakini ndevu za Sam ni usable. Nikisema usable, zina matumizi maalum.
Matumizi gani?
Matumizi gani? Msitake kujua vitu vingine. Ishieni hapo hapo. Mimi namalizia kusema hivi, Kitundu kesho uje na upara kwenye kidevu kama mgongo wa chura. Shemtoi na Maria mtengane. Kitundu kakae na Maria, Shemtoi aje akae hapa mbele.
Alafu wewe Karunde, ulikuwa unaanza kunishobokea. Ishu sio ishu, madam mwenyewe kakausha hajasema kwamba mimi nikatoe ndevu, wewe unashoboka eti nikatoe ndevu. Wewe unajua hizi ndevu zina kazi gani hizi?
Zina kazi gani basi? Umalaya tu ndo unakusumbua. Muone tu pale. Halafu lazima kuna kitu kinaendelea kati ya wewe na Bi Kachala. Haiwezekani. Yeye akiingia darasani anakupa favor tu wewe, favor favor favor. Wengine anatuona kama mbwa, kama takataka, hatuna thamani. Sasa mtoto wa watu Kitundu jamani, mbona kila walimu wakiingia hapa hawazungumzii kuhusu ndevu zake? Yeye akija tu ndevu za Kitundu takataka, uchafu. Eh? We, yeye ndo atoe ndevu tu wewe. Haiwezekani. Hilo swala haliwezekani. Kama kutoa ndevu mtatoa wote. Kitundu, usiende kutoa ndevu babangu.
Ebe? Oya, sikiliza wewe manzi wewe. Leo umenikwaza kinoma yani.
Mimi huwa sipendagi jina langu litajwe ovyo ovyo mbele ya darasa, sijui nini kwenye maswala ya ovyo ovyo. Wewe huwezi ukataja jina langu ovyo ovyo tu eti Sam anywe ndevu. Wewe unanichukuliaje wewe?
Nyoko, kwani wewe Samu unasemaje?
Nasemaje? Nasemaje kivipi wewe mshamba?
Wewe ndo mshamba.
Ah, mshamba mimi tena, mimi mshamba Kitundu. Ude mleo mimi namgonga. Mimi yako usinitake ushauri mwaya. Kama unaenda kukiwasha kakiwashe. Upigwe udhalilike. Najua humwezi kwa lolote Karunde. Atakupiga hapa baadaye wakutangaze huko nje umepigwa na mwanamke. Vipi? Mbona kinyonge sana mwanangu? Habari za shule?
Sijui niseme nzuri, sijui mbaya. Hivi zile nzuri au mbaya zile za kuambiwa nzuri.
Yaani kiufupi ni mbaya baba. Ngala yako wewe umeichoka shule. Unajua toka jana na kuona tu unarudi kutoka shule umenyong'onyea, unalegea kana kwamba kondoo kanyeshewa na mvua. We umechoka shule. Eti mgosi kusokela shule ukuyunga.
Hapana bwana, mimi sijachoka baba. Mimi bado naipenda shule. Alafu kama kuichoka shule ningeichoka mapema. Sasa hivi nipo mwaka wa mwisho kweli LOI. Nakaribia kufanya mtihani wa mwisho nimalize ndo niichoke. Mimi sijachoka, ila tu kuna vitu vinanikwaza, vinaendelea huko shule, sio haviko sawa kabisa, vinaniumiza, vinanikwaza.
Kitu gani ambacho kinaendelea shule mwanangu kinakukwaza? Kuna mwalimu anakuzingua au kuna mwanafunzi mwenzako anakuzingua? Niambie nimfinule mimi, si unanijua vizuri baba yako, sichelewi kumpiga mtu ndumba. Niambie ni nani anakuzingua huko shule?
Ishu ni nini unajua mzee? Klasi nzima wanafunzi wa kiume tuna ndevu, umeona? Mwanangu Shemtoi unamjua we. Jamaa na visharubu fulani hivi vikubwa tu vinaonekana hata kwa mbali. Kuna jamaa anaitwa Sam Cheupe, handsome boy wa darasa, ana mindevu mingi tu. Halafu mimi ndo kama unavyoona ndevu, ila mwalimu kanikazia anasema eti nitoe hizi ndevu.
Ndevu hazitolewi hizo mwanangu. Na kitu ambacho nimekuficha muda mrefu sijakwambia, hizo ni ndevu za nyota. Kiasili. Hizo ndevu za nyota, kama unataka kuzitoa hizo labda utoe na kichwa chako hicho.
Ndevu za nyota.